Mkoani Pwani ambapo watu 6 wamefariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha lori na magari madogo matatu katika msafara wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala Bora na TAMISEMI iliyokuwa katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya jamii inayosimamiwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF.
Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Bagamoyo Dr. Amiri Batenga amethibitisha kupokea majeruhi pamoja na miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea leo katika eneo la Kerege wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Taarifa mwandishi wetu Tatu Abdullah inafafanua zaidi.
Harakati za kuokoa na kuondoa miili ya watu waliopoteza maisha katika tukio la ajali hii iliyowahusisha watumishi kutoka Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF na wengine kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI waliokuwa katika msafara wa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa wakiwa wameambatana na Naibu Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jaffo.
Gari yenye namba za usajili T738 BCW aina ya Scania tipa iliyobeba mchanga likiendeshwa na Josephat Eliakunda miaka 45 mkazi wa Tegeta, Dar es Salaam liligonga magari matatu ambayo ni STL 1620 Land Rover mali ya Amin Station Wagon la TASAF Bagamoyo na SM 10414 aina ya Nissan Patrol. Magari yote hayo mawili ni mali ya halmashauri wilaya ya Bagamoyo pamoja na gari T 598 DES aina ya Toyota Mark II na kusababisha vifo vya watu watano.
Mganga mkuu wa hospitali ya Bagamoyo Dr. Amiri Batenga amethibitisha kupokea majeruhi pamoja na miili ya watu waliopoteza maisha na kutaja majina yao.
Katika waliofariki tuna Hilda Msele, huyu alikuwa ni mkuu wa idara ya mipango na uchumi wa halmashauri. Tuna Makame Ali, huyu alikuwa ni dereva wa mradi wa TASAF. Tuna Khalid Hassan, huyu alikuwa ni dereva wa halmashauri na alikuwa dereva wa mkurugenzi wa halmashauri. Tuna Tumsime Duncan, huyu ni alikuwa mwanasheria wa halmashauri, na tuna Ludovic Falanjo, huyu alikuwa ni afisa mipango katika halmashauri.
Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi pamoja na madereva kutofuata sheria za barabarani, ambapo naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jaffo na kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo George Lubeleje wamezungumzia ajali hiyo.
Kwa hiyo nani kilichosababisha pale nani dereva wa gari ndogo kutaka sasa eti apite na huyo wa lori ilikuwa breki yake imefeli. Kwa hiyo dereva wa lori aliona wewe nani imemzidi, ikawa sasa anasogeza gari pembeni ili nani msafara upate nafasi.
Madereva wetu wana kila sababu kupata uelewa wa kutosha katika swala zima la sheria ya usalama barabarani. Maana ajali zingine ni ajali zenye kuepukika tu, isipokuwa kwa sababu tunashindwa kufuata sheria za usalama barabarani, ndio maana wakati mwingine tunakuta kwamba tunasababisha ajali, vifo vya watu isivyokuwa na lazima. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana.
Kamati itasitisha ziara yake ya leo ili tupishe maombolezo ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Tatu Abdalla, TBC, Pwani.